Oh, okay.
Kuna vitu kama manufacturing, unaona, to create employment.
Wachana vitu shiny kwanza zile, ingia kwa vitu classy kama investment ya manufacturing na unatafutia vitu zenyu soko kule nje, vitu serious.
Utaweka pesa kwa agriculture. Imagine agriculture should be, we are told agriculture is the backbone
Backbone of this country and the region actually.
Yeah, yes. But ikifika kwa budget tunapatia agriculture 47 billion na tunapatia security 500 billion. So security ndio itadevelop Kenya?
No, it's to curtail those people hungry. Wakati mko na njaa, tunataka kuleta tear gas hapa tukushuwe, kaa kwa nyumba, acha mchezo.
So badala it should be the the other way round.
The other way round, by the 500 billion.
500 billion, security 47 billion. Ndio Kenya iendelee. Do you know that, Justus, tunatumia 500 billion kuimport chakula into Kenya, kutoa chakula nje kuleta Kenya every year? 500 billion kuimport mchele, kuimport sukari, kuimport nini, wheat flour. Lakini hapa tunapatia agriculture 47 billion. Do you know why? Importers, the big people who are importers, hiyo ni biashara yao ya kuimport. They cannot allow Kenya to be food secure because importation is their business and they sit in high offices. So that is why agriculture hapa Kenya lazima ifinywe, kusikue Kenya isikue food secure so that they can
Manipulate and always Siphon.
and import. Yes. Importation is their business.
Oh, okay.
Lakini tukipata serikali ingine ambayo inaweza invest katika agriculture, tuzalishe chakula ya kutosha mpaka tukuwa na surplus ya kuexport chakula kwa nchi zingine, Kenya will be a very good country na Kenya itaendelea.
Absolutely. Yeah.
But as long as we have the type of leadership we are having right now,
Yes. Nothing, none of that will happen.
Kenya haiwezi endelea.